Wilaya ya Mjini kwa takwimu za sensa ya 2022, yani Oktoba mwaka jana, wilaya ya Mjini ina watu 819,000. Lakini takwimu hiyo ni watu ambao wapo katika wilaya yetu ya Mjini. Kwa takwimu ambao waheshimiwa masheha tuliwapa kazi watutafutie idadi ya watu wenye ulemavu katika wilaya yetu, ambayo na sensa tuliifanya, lakini bado hatujaipata takwimu halisi. Lakini tunaendelea na takwimu yetu ya wilaya ambayo tumefanya na waheshimiwa masheha. Tuna watu takriban 1680 wenye ulemavu katika wilaya yetu. Kwa takwimu hiyo inaonesha dhahiri kwamba tuna idadi kubwa ya watu wenye ulemavu katika wilaya yetu. Na ukiangalia katika taarifa na katika takwimu na ukifuatilia ulemavu ambao mwananchi ambao alikuwa nao, basi ni hii ambayo leo tunakuja kuijadili hapa. Ni kuhusu kuanzia pale unapopata ujauzito. Zipo kesi zinatokana na pale. Kuna masuala ya lishe, kuna masuala ya kuna dawa ambazo wataalamu wanazielewa unakuwa unakula, kuna masuala ya clinic ambayo unatakiwa haswa pale tu unapojigundua kwamba tayari wewe ni mjamzito, basi kunatakiwa ufike katika vituo vya afya ukutane na wataalamu ili waanze kuilea ile pamoja na wewe mwenyewe ukiwa unayo. Sasa kuna mambo ambayo yanasababisha ulemavu pale ambapo kuanzia anaopata ujauzito, lakini kuna ulemavu unatokezea pale ambapo mama anapojifungua, haswa hawa kina mama ambao wanajifungua sio katika sehemu sahihi, ambao kwa hapa ni vituo vya afya au hospitali, wanajifungua nyumbani, panatokezea complication pale, kuna ulemavu unatokezea pale. Lakini kuna watu wenye ulemavu wanaupata baada ya mtoto kashazaliwa, mtoto ana afya nzuri, lakini kuna sasa mambo mengine ikiwemo masuala ya chanjo. Kwa hiyo nimekuja katika masuala ya takwimu, nimekuja kuonesha namba ya watu wenye ulemavu katika wilaya yetu yote. Najaribu kugusa kwamba hili jambo mlokuja leo kuhusu masuala ya watoto na wauguzi wana kazi kubwa sana, wapo tayari kwa ajili yenu nyinyi. Naomba tuchukue fursa hii sasa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kujitoa na kuendelea na azma ya serikali ya afya bure. Kwa hiyo ni maana kwamba hapa ni bure. Sasa kwa nini mama baba usije katika kituo cha afya na unabakia unafanya nyumbani? Kwa nini sasa hivi baada ya afya bure madawa yapo ya kutosha, wataalamu tunao mbele yetu hapa, bado tunatumia ile mitishamba na yale mambo ya kizamani? Jamani, wazee wetu, mabibi zetu, mababu zetu walikuwa wanatumia, hatujakataza, lakini tuangalie lishe yetu sasa hivi na lishe zao walizokuwa wanakula, afya na mambo ambayo yalikuwa sasa hivi, mafuta na makemikali ambayo tunayakula sasa. Hayo ni mambo yote ambayo sasa njoo katika kituo cha afya kama hivi mlivyojitokeza, ili sasa tuokoe maisha na tuokoe mambo yote mengine ambayo yanaweza kaepukika. Tunaendelea tena, tumemshukuru Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yeye anachopanga hatuwezi kupangua. Kwa hiyo inaweza ikawa umeshaandikiwa kupata ulemavu, basi ikawa hata uje kituo cha afya ulale humu humu ndani, lakini hiyo ni kudra yake mwenyewe.
Vile vile tuna changamoto kubwa ya wamama kutokuja kuhudhuria mapema pale tu wanapojisikia tayari wana uchungu, wanakuja tayari mtoto yupo mlangoni kwa ajili ya kujifungulia, jambo ambalo tunapendelea mama anapokuwa tayari siku zake zimefika kwa ajili ya kujifungua aje kituo cha afya mapema na aweze kuhudumiwa mapema kwa kupata huduma stahiki.